Wadhifa, hakuna kitu kizuri kama kuwa na kwako, lakini pia hakuna kitu kizuri kama kutokusumbuliwa na baba mwenye nyumba. Ile milango inagongwa mingi sana kwamba vipi, hela umeme, hela maji, hela usafi, hela kodi. Ni shughuli. So Barnaba Classic mwaka umeanza vizuri kwa upande wake. Hii ni baada ya kushare nasi mfano wa nyumba anayotarajia kuijenga hivi karibuni. Barnaba ameposti picha akiwa na moja ya wachoraji wa ramani za nyumba na kutujuza kuwa ameshachagua mchoro wa nyumba anaopenda na bangaro linashushwa hivi karibuni. So Barnaba ataingia kwenye listi ya wasanii wachache wanaomiliki nyumba za kifahari nchini Tanzania. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Barnaba aliposti picha akiwa na mshikaji ambaye wamekamatana mikono, lakini hapo zilikuwa ni picha mbili. Moja ilimuonesha yeye akiwa na mshikaji, lakini nyingine ikionyesha mchoro wa mjengo ambao anatarajia kujenga Barnaba. Lakini pia aliambatanisha na caption iliyokuwa ikisomeka done deal, mzazi mchoro niliyoupenda kuliko yote, kazi kwako na kuamini, naamini kazi yako, then na kwa hashtag Mopao House. So far so good, Barnaba anategemea kuangusha bonge moja ya mjengo. Je, una chochote cha kusema juu ya hatua ambayo Barnaba anakwenda kuipiga this time? Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Push la kutosha kabisa kutoka kwa Frank Knows ambaye anapatikana pale Sinza Makaburini, karibu kabisa na Fast Food. So unaweza kufika pale kwa ajili ya kujipatia gauni kwa shilingi 25,000, viatu kwa bei ya shilingi 35,000, mikoba kwa bei ya shilingi 40,000, mbali na hiyo saa kwa bei ya shilingi 25,000. Lakini pia David Sportswear wanauza raba kali kabisa kwa bei bomba kabisa. Pia unaweza kuwacheki kupitia ukurasa wa Instagram @DavidSportswear. Behind the MIC, Mr. Storyteller, naitwa Rama. Enjoy.